Ukienda Nairobi, ukiona watchman usimsalimia na Kiswahili, mwambie tu Riena. Anakujibu na lugha yetu, si ndio? Mama akizaa mtoto huko Murang'a, wanasema enda tafuta mtoto msichana kutoka kule Vihiga, si ndio? Aenda akachunge mtoto huko. Mtu akikufa, nani wanachimba makaburi? Nani anapasua makuni kwa matanga? Hiyo ndio kazi tunatakana kuwa tunafanya sisi kweli. Na sisi tuko watu wengi, lakini kura yetu tunatupatupa namna hii. Watu wetu tumesema kwamba ikifika 2027 lazima kura yetu tuweke pamoja, na mimi niko kwa mstari ya mbele kuhakikisha kwamba Mluhya ataongea na sauti moja. Nyinyi mtatembea na sisi? Muko tayari kutembea na sisi? Jana mliona Wakisii wakionyesha umoja wao na Matiang'i. Matiang'i hakupembeleza mtu, aliwaambia kuja watu yangu, nataka kuwaongoza kuwapeleka kwenye meza ambayo mambo yanapangiwa. Waluhya, mbona hatuwezi kujipanga? Tunapangwa kila wakati. Badala ya kujenga nyumba yetu tunatumia nyumba za watu wengine. Sasa hizi Raila ameingia kwa serikali, sisi tuko kwa serikali, tuko kwa serikali, na watu wanasema baba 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 baba, tuko kwa serikali, watu yangu. Muluhya sasa lazima ajikomboe, mahali tumefikia lazima tujiko. Mambo ya kutugawagawa, mambo ya ukabila, mambo ya maendeleo, mambo ya kutupatia kazi chafu chafu, mambo ya umaskini, tumesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Wangapi wanasema tawe? Wacha nione. Tumesema tawe. Na sisi Mwenyezi Mungu amepatia Waluhya nafasi. Wamama wetu wanazaa watoto usiku na mchana, tuko wengi, si ndio? Hii laana kwamba Kenya lazima iongozwe na Mkikuyu ama Mkalenjin, mwenye anakuja kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Watu wetu mshike vitambulisho. Tumeelewana? Siasa inapangwa. Wakati mnaona watu wengine wote kura wako na wako pamoja, wako na viongozi wanawaambia weka hapa, lakini Waluhya tunapingananga tu, tunajua kupingana kupingana, alafu tunaumia, watu wanaenda wanakula vitu kwa niaba yetu. 2027 tumekataa, si ndio? Mimi nataka tupige tawe moja, tufanye hivi, unga mkono, unga bana, wewe shikia hivi.